Asante sana. Kama unavyofahamu, mamlaka ya uteuzi ya nafasi ya madaraka ya mkuu wa wilaya ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa sababu chama chetu cha Mapinduzi kimenipa dhamana ya kuwa katibu wa Halmashauri Kuu Itikadi na Uenezi, mimi ninasubiri Mheshimiwa Rais atakachoamua kwa sababu yeye ndio mamlaka ya uteuzi. Kwa nafikiri tuwe tuna subira, itakavyompendeza nihudumie nafasi moja kwenye chama changu kwa maana ya katibu wa itikadi na uenezi. Nina furaha kubwa kuweka muda wangu wote kwenye nafasi hiyo, na pia nafikiri unaweza kuwa umemsikia na mimi nisimsemee, hata kwenye maelekezo yake kwenye kikao cha halmashauri kuu amesisitiza zaidi kuhusu nafasi moja mtu mmoja. Lakini haya ni baadhi ya maneno ambayo ameyasema, ila hili ni jambo lake yeye mwenyewe. Nitasubiri maelekezo kama itakavyokuwa,
Lakini kwa sasa wakati unaendelea kusubiri maelekezo, vipi unaweza kujigawa sasa kwenye nafasi yako katibu uenezi na kwenye nafasi yako ukuu wa wilaya wakati bado unaendelea kusubiri maelekezo kutoka kwa mheshimiwa?
kwa sababu unajua wananchi hawa walitoa dhamana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, na wiki yote hii na wiki ijayo wako wananchi wengi ambao tulikuwa tukitoa huduma pale Ubungo, wanakuja kupata huduma za serikali. Nitajitahidi kutumia muda wangu wa ziada kuendelea kutoa huduma kwao, kwa sababu haliharibiki jambo, bado ni katika kuelekea kuwapatia haki zao, kuwatatulia migogoro yao, na mantiki ni ile ile. Kwa hiyo nitaendelea kujigawa. Namshukuru Mungu, bado kijana na afya kukimbia huku na huku. Kama yapasa kufanya ziada ili watu wapate haki zao, nikimsubiri Mheshimiwa Rais na maelekezo yake, kama atayatoa mengine, nitawasaidia wananchi wa Ubungo mpaka pale Mheshimiwa Rais atakapokuwa ametoa maelekezo mengine. Hapana, mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo na mimi nimepata kwenye mtandao, kwa hiyo ni viatu vikubwa, kwa hiyo nahitaji ushirikiano mkubwa sana. Nahitaji msaada wa mawazo, nahitaji ushauri, kukumbushwa, kukosolewa kwa maana ya kunijenga ili nifanye kazi hii vizuri zaidi kwa manufaa makubwa ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini zaidi umma mpana wa Watanzania. Sidhani kama nitakimisi kwa sababu hapa pia iko hivyo, kuongea na watu kila siku. Pale tunaongea na watu kila siku, labda nafikiri naonana na watu kati ya 50 mpaka 100 kwa siku. Sasa mambo nimejifunza kwao yamenibadilisha kabisa. Nimeelewa kwa hakika eneo lile la kijiografia ambalo Mheshimiwa Rais alinipa dhamana, nimelielewa kutoka kwa watu. Yaani tumekuwa tunazungumza kila siku kwa miezi 6 iliyopita. Najua hawatafika watu 100 kuja kumwona katibu wa itikadi na uenezi, kwa hilo nitalimisi.